Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile, na pia tutahakikisha kwamba update unazopata ni zilizokwenda shule, lakini pia ambazo zina ukweli 100% kwa sababu sisi ni wambea. Kwa hiyo tunajaribu kufunyukua yale ambayo wewe hauwezi kuyapata sehemu yoyote, bali wambea wetu ambao wanaweza kuingia chocho yoyote na kutoa kila kitu ambacho kinaendelea. E bwana, basi tunajua kabisa Mama DiamondPlatnumz ambaye yule ni mama mkwe wa baby mamas wa DiamondPlatnumz, nikimaanisha Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch. E bwana, unaambiwa kwamba Mama Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana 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 na tuhuma za kusababisha yeye baby mamas wake waweze kusepa katika upande wa DiamondPlatnumz, na yeye huku watu wengi wakimshutumu na kusema kwamba yeye ni chanzo kikubwa cha kusababisha baby mamas wa DiamondPlatnumz washindwe kukaa katika maisha ya DiamondPlatnumz, kwa sababu yeye amekuwa wa kwanza kabisa kuwafuatilia maisha yao, lakini pia kuwachunguza kinoma noma, na pia akikuona kama unazingua katika maisha ya DiamondPlatnumz, hivyo yeye hakawii kukuondoa katika nyumba ile pale ya Madale, ambapo DiamondPlatnumz alishasema kabisa nyumba ya Madale ni nyumba ya mama. Kwa hiyo yeye ana kila amri na ana kila sababu ya kufanyia chochote pindi tu utakapokuwa katika nyumba ya Madale. Tuliona mengi aliweza kutokea kwa Zari the Boss Lady, lakini pia tuliona mengi yakitokea kwa TanashaDonna Oketch, lakini at this time tunaona kama vile Mama DiamondPlatnumz, Mama Simba, ameelemea sana katika upande wa TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akishindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinasababisha Mama DiamondPlatnumz kuelemea katika upande wa TanashaDonna Oketch. Unaambiwa kwamba ameweza kumuonya Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba aachane kabisa, yani aachane kabisa na kumwandama TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana siku zote ni mwanamke aliyetulia na ni mwanamke ambaye hahitaji chokochoko yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Mama DiamondPlatnumz hilo inasemekana kwamba aliweza kuliongea na akiwa anaongea na watu wa karibu kwamba lazima atamkanya tu Zari the Boss Lady kuhusu kumwandama TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke aliyebarikiwa sana na ni mwanamke ambaye hahitaji hata chembe chembe ya kuguswaguswa, kwa sababu yule ni kioo cha jamii na ni mtu ambaye anapendwa na kila mmoja kutokana na tabia yake. Mama DiamondPlatnumz ameonekana sana kuvutiwa na bebe mama wake huyo DiamondPlatnumz ambaye ni TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakisema kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye yeye kama yeye ana kila sababu ya kupendwa kwa sababu anajielewa sana na hauwezi kujikuta eti TanashaDonna Oketch ameanza kufanya vitu ambavyo havieleweki au vitu vya ajabu. So kitu hiko hapo kimeendelea kumbeba sana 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 TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni one of the most female ambaye kusema za kweli amekuwa akipendwa na kila mmoja na kila mmoja akiona kama vile ni icon katika upande wa music, lakini pia katika upande wa watu maarufu hapa duniani. So TanashaDonna Oketch amezidi kujipatia credit zake nyingi sana kutokana na vile, kwa sababu tunaambiwa siku zote bana, heshima kusema za ukweli ni ngumu sana kuitafuta, lakini tu pale watu wanapokuwa wakikukubali na kukuweza kukupa heshima yako, basi pale ndipo ambapo utakapofurahia na utakapokula matunda ya heshima. Ukikutana mpaka Mama DiamondPlatnumz, Mama Dangote Bisandra anakugea heshima ile iliyoko ya juu, basi ujue wewe ni mtu ambaye kweli una deserve kupewa heshima yako, kwa sababu Mama DiamondPlatnumz sio mtu wa mchezo mchezo, wala si mtu ambaye anaweza wewe eti akakuchukulia poa au akakunyamazia au akakuletea unafiki kama hauna tabia nzuri na akakwambia wewe una tabia nzuri. Tumeona Mama DiamondPlatnumz tabia hiyo hapo, yeye hanaga kabisa. Yeye anachojua ni kwenda straight kabisa. Ukizingua basi ujue Mama DiamondPlatnumz atakuchana, kwa sababu yeye kama yeye hajazoea yale mambo ya kukalia vitu kimya, na huyo ndo Mama DiamondPlatnumz. Mama DiamondPlatnumz bwana amekuwa akikumbwa na shutuma nyingi sana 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 kutokana na baby mamazi wa DiamondPlatnumz, lakini this time tunaona kama vile shutuma hizi anaziondoa kwake na anaonekana pia akiwa anampenda sana TanashaDonna Oketch, ambapo watu wengi wamekuwa wakifurahia kitendo cha Mama DiamondPlatnumz kumpenda TanashaDonna Oketch kwa sababu watu wengi wameamini kwamba Mama Diamond ni moja kati ya watu ambao alisababisha TanashaDonna Oketch aondoke pale, lakini at this time inaonekana na inadhihirisha kwamba Mama DiamondPlatnumz sio mtu ambaye alisababisha TanashaDonna Oketch aondoke katika mikono ya DiamondPlatnumz. Kitu hicho hapo kimekuwa kizuri sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakiamini kabisa haijaweza tu kutokea kwa sababu ya bahati mbaya, bali imeweza kutokea kwa sababu ya tabia za TanashaDonna Oketch, na watu wengi wakimsihi sana TanashaDonna Oketch aendeleze tabia yake hiyo hapo, itakuja kumpatia manufaa mengi sana, lakini pia inaweza kumletea faida nyingi sana katika jamii. TanashaDonna Oketch unaweza kumwangalia katika vitu vingi mbalimbali, na ndipo ambapo utaona kabisa TanashaDonna Oketch ni moja ya wanawake ambao anajielewa sana. Juzi kati tu tuliona kabisa aliweza kusaidia katika kijiji cha Kibera ambapo kipo kule nchini Kenya, ambapo aliweza kuwagaia watoto ambao hawajiwezi zaidi ya milioni 1, akaweza kuwagaia vyakula, akaweza kumgaia wagaia misaada kidogo, na hivyo hivyo akasema japokuwa kitu kile pale kimekuwa ni kidogo, lakini anawaahidi ataweza kurudi tena kuja kuwasaidia watoto wale pale, kwa sababu amesema ameweza kuguswa katika moyo wake, na yeye ni moja kati ya mama na mwanafamilia ambaye kusema za ukweli hapendi kuona watu wakiwa katika mazingira ya kutatanisha wakiishi katika maisha yale pale. Kitu hiko hapo bana, watu wengi wamekuwa wakikipenda sana kwa TanashaDonna Oketch, na watu wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wakombozi wa Kenya ambao watakuja kutokea, kwa sababu TanashaDonna Oketch bado akiwa bado hajaimarika kabisa katika sekta yake ya muziki, lakini je, siku akija kuimarika katika muziki wake itakuwa kwa vipi? Watu wengi wakiamini kabisa one day akija kuwa mkubwa zaidi ya pale, basi TanashaDonna Oketch ataweza kusaidia watu wengi vitu vingi sana kuliko pale ambapo amesaidia siku chache zilizopita. Hiki ni kitu kikubwa sana alichokifanya TanashaDonna Oketch, na ndo kinazidi kumpa credit na watu wengi wakizidi kumheshimu. So Mama DiamondPlatnumz alikuwa ana kila haki ya kuweza kumsifia TanashaDonna Oketch na kuweza kumgombeza Zari the Boss Lady kwamba ni vyema kabisa akamwacha TanashaDonna Oketch akamove on na maisha yake na wala sio kumwingilia ingilia, kwa sababu kama ni madhara ameyapata yeye kama yeye, na kama ni vitu gani amepata yeye kama yeye. Kwa hiyo ni bora basi akaachana kabisa na TanashaDonna Oketch na akaendelea na maisha yake, na hicho basi kingekuwa kitu kibora sana na yeye angeendelea na boss lady wake. E bana, kitu hiko hapo kimeweza kuleta mambo mengi sana, lakini at the end of the day Mama Diamond kashaongea na yule ni mtu mzima, hauwezi hata ukamkosoa hata kidogo. So mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa na komenti zako nyingi sana, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.